Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mstahiki Meya, Akirasi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkurugenzi na timu yako yote ya wataalamu, lakini naomba nitambue mratibu wa miradi ya DMDP hapa, Engineer Ndia Mkama. Ndugu zangu, nilikuwa nimeanza ziara katika wilaya yetu ya Kigamboni ambayo tumetembelea miradi minne, tumemaliza muda huu. Kwa hiyo imenipendeza sana nije hapa katika wilaya ya Temeke. Lakini jambo kubwa la kuja hapa ni kwa sababu hii barabara nilitoa maagizo. Kumbukeni hii barabara ilikuwa inaanzia tulipojenga makaravati, tunasema daraja Twangoma ni makaravati kutoka Mbagala Kuu kule Kijichi, yalikuwa yanaishia pale NSSF. Na kwa uzoefu ni kwamba kipande kile mpaka hapa barabarani kilikuwa hakiko katika mradi. Na mimi kama waziri kipengine nilipokuja nikaona kwamba itakuwa inaonekana ni mawazo potofu sana kama unaiweka miundombinu kule imeishia katikati bila kukutanisha na hii barabara kuu inayoenda mpaka inaenda kule Kongowe. Nikaona barabara hii itakuwa haileti tija aina yoyote. Na hata mnafahamu hata hizi nyumba zenyewe za National Housing na NSSF japo zilijengwa lakini zilikuwa zinaonekana hazina thamani kwa upande huu wa pili. Hawa wakazi wa hapa walikuwa hichi kipande kidogo ukipita hapa hii barabara wengi walikuwa wanaharibu magari yao. Na ndio maana siku ile nikasema, nikatoa maelekezo na tukaja kusema hapa, nikasema hii barabara sasa ianze kujengwa. Kwa hiyo leo hapa nakuja kufuatilia maagizo yangu. Je, mmefanya hamjafanya? Kwa hiyo naomba niwapongeze kwamba mmekamilisha hii kazi. Hongereni, pigeni makofi wenyewe hata kama sio wanasiasa. Na mimi nataka watu wanaotekeleza maelekezo. Na naomba niwaambie, endapo msingetengeneza hii barabara nisingewaelewa. Ndio maana nimeuliza hizi daladala zinaenda wapi? DC unasema juzi hizi wakazi hapa daladala hapa, naomba na hii barabara nilikuwa naikagua mimi usiku na mchana kama mlikuwa mfahamu. Hata wakati watu wanafanya ile diversion wanapita kule ndani, hapa barabara ilikuwa nini? Haipiti. Daladala hizi zilianza kufanya kazi takriban ni mwezi mmoja na nusu hapa zinafanya kazi. Na hao muonyeshe mjue kwamba wananchi wa Vikunae walikuwa hawana access, hawasafiri. Kuna watoto wa shule za msingi wanasoma hapa, asubuhi ukikuta wanahangaika na watoto wa sekondari wanapata shida sana hapa. Kwa hiyo nishukuru sana kwanza, sasa hii barabara inafanyaje? Sasa inafanya kazi. Na maelekezo ya mkuu ya waziri mkuu sasa imekuwa ni jambo la neema zaidi. Na hili mkuu wa wilaya endelea kulisimamia. Sasa hawa wanavyuo wakipelekwa pale ni sehemu nzuri. Lakini kubwa zaidi, mkuu wa wilaya, SUMATRA sio iishie pale katika nyumba za National Housing.
Inaendelea mpaka nani Mbagala Kuu.
Sio mpaka Mbagala Kuu. Sio kwa sababu nyumba la watu wanaokaa magorofani ndio wapelekewe barabara na daladala ziende. Lazima kuwe na ruti maalum inaenda mpaka Vikunai kule wananchi wanakoishi. Sio, umeelewa? Hey, nataka hivyo viongozi mfanye hivyo, muwabainishe changamoto. Kuna wananchi wa Vikunai wanapata shida. Kwa hiyo ukiachia Mbagala Kuu, sasa hivi maana kuna connection, badala ya mtu aende mpaka Kongowe, sawa? Alafu azunguke hivi. Sasa hivi maana mtu anakatisha hapa anaenda Mbagala Kuu anaenda Kijichi. Kwa hiyo mpaka Vikunae, wekeni ruti nzuri mpaka Vikunae. Na vile vile niwaelekeze nini nani TARURA. Hakikisheni barabara ya kutoka pale katika zile nyumba kama kwenda Vikunae hamjairekebisha vizuri, rekebisheni sasa. Tunataka tuone kwamba wananchi wafaidi matunda mazuri ya serikali yao. Wananchi wametaabika muda mrefu sana. Wale wananchi wa Vikunae na wafahamu, meya anafahamu vizuri. Wamepata shida muda mrefu sana. Kwa hiyo hii barabara imekuwa ni mkombozi. Kipande kilichobakia kile lazima, hata kama hamjakiweka double surface dressing au vyovyote, lakini mkirekebishe vizuri, muweke greda vizuri, mushindilie vizuri, daladala ziweze kwenda kule. Kwa hiyo binafsi mimi hapa leo nimefarijika sababu nimeona kwamba kazi ya Mheshimiwa Rais ambao mimi amenituma kuja kufuatilia sasa inaenda vizuri. Leo hii tumeunganisha kati ya eneo la Kibada na eneo la wapi? La Mbagala. Badala ya watu waanze kuhangaika ule mlima Mzinga kushuka kuenda kule mpaka Kongowe, ilikuwa ni changamoto kubwa. Sasa hivi hakuna shida hiyo. Mtu anachofanya anakatisha hapa, anafanyaje? Anaondoka. Kikubwa zaidi, mkuu wa wilaya na timu yako, endelezeni utaratibu wa kutunza miundombinu. Ninapita sehemu zingine nakuta mifereji, watu wanaweka takataka katika mifereji. Nimeona usimamizi wa taa bado uko vizuri. Msifanye kama wenzenu wa Ujiji na msifanye kama wenzenu wa manispaa ya Morogoro. Nimepita Morogoro, nimepita kule Kigoma, watu wamevunja ile milingoti ya taa. Watu wanaenda kuiba zile solar power, wanaiba betri. Sitaki kuona jambo hilo likijitokeza hapa wapi? Temeke. Hii miundombinu ni mizuri, haijawahi kutokea, lazima tuendelee kuitunza. Hatuwezi tukatengeneza barabara miaka miwili miaka mitatu watu wakaanza kuharibu. Lakini binafsi mimi nimefarijika sana. Ndia Mkama, kazi yako nzuri. Endelezeni kuhakikisha hii kazi inaenda vizuri. Mkurugenzi na timu yako endelee kusimamia.
Lakini washukuru wabunge wenu, kwa sababu wabunge wenu mpaka juzi juzi hao waliniambia jambo lingine la miradi hii ya DMDP ambayo mimi nitaongea na ninyi. Wameendelea kuhakikisha wanahakikisha wananchi wao waliowapigia kula wanawatumikia. Naomba sasa tuangalie angalau kipande cha kilomita 1 hapa, lakini kilomita 1 sio nusu kilomita, sawa?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.